Kwanza sisi tuko leo kwenye siku ya vijana duniani hapa. Tumepeleka message yetu. Tunatamani sisi kama vijana, mimi ni kiongozi wa ngazi ya juu kabisa CHAUMMA Taifa, ni naibu mkurugenzi. Sasa pamoja na unaibu wangu mkurugenzi, lakini mimi bado ni kijana. Unavyoniona ni kijana. Kwa hiyo maana yake vijana sasa hivi tunaaminiwa. Ilikuwa ngumu sana kwa mimi kama Chiduo leo kuwa na cheo cha naibu mkurugenzi. Kwa mojawapo ya vitu ambavyo CHAUMMA inaonyesha kwetu sisi vijana ni kuamini vijana. Umemuona mkurugenzi wa tathmini na ufuatiliaji Mheshimiwa Elia ni kijana kabisa. Umemuona naibu mkurugenzi kwenye kurugenzi yetu sisi ya organization Mheshimiwa Pume ni kijana kabisa. Sisi mkurugenzi wetu wa organization ambaye tuko kwenye kurugenzi moja Mheshimiwa Ismail Kangeta ni kijana kabisa. Ukienda kwenye kurugenzi zote za CHAUMMA ukiachana ya kwetu sisi, nenda kwenye kurugenzi sijui ya habari, kuna wako vijana wakinaipiana mule wamewekwa humo. Nenda sio kwenye kurugenzi sijui ya nini, kila kurugenzi hauwezi kumkosa kijana, iwe kijana wa kike au kijana wa kiume. Kwa kwanza CHAUMMA imetuheshimisha sisi vijana. Tunapokwenda kusherehekea au tunapoenda kufanya maadhimisho ya siku ya vijana duniani, tunakwenda kuonyesha ule uhalisia wa chama chetu katika kuwapa fursa vijana. Kwa hiyo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kama CHAUMMA imeweza kumwamini Chiduo kwenye nafasi kubwa kama hii, tafsiri yake inaweza ikamwamini kijana mwingine yoyote hapo chini na akawa kubwa. Kwa kikubwa sisi tuungane pamoja. Sisi kama vijana tuna wajibu wa kushirikiana. Maendeleo yetu sisi hayatatokana na mtu mwingine kama vijana. Ni lazima tupambane. Ni lazima tuhakikishe kwamba sauti yetu inakuwa moja, tuunganishe nguvu moja. Hii keki ya nchi sisi vijana ndo tuna wajibu wa kuilinda. Hakuna mtu mwingine anayeweza kailinda keki hii kuliko sisi vijana. Kwa sababu vijana zamani walikuwa wanasema taifa la kesho. Sasa hivi vijana ni taifa la sasa hivi. Yaani hivi ninavyokuambia sasa hivi, ukombozi wa nchi hii unamtegemea kijana. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kuwashukuru kwanza nyinyi waandishi wa habari kwa namna ambavyo mmekuwa support kubwa sana kwetu sisi vijana. Mmekuja kwenye tukio letu la vijana na mmekuwa mkishiriki shughuli mbalimbali zinazohusiana na matukio ya vijana bila kubagua vyama, bila kubagua dini, bila kubagua harakati zozote. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana, na nitumie fursa hii kuwaomba vijana wote, sio tu wale wa Kilosa nilikuwa nawaomba, nchi nzima tukagombee nafasi za kiuongozi. Bado dirisha la halijafungwa la uchukuaji wa fomu na urudishaji wa fomu ndani ya chama bado halijafungwa kabisa, na fomu hata za serikali zinaanza kutoka kuanzia tarehe 14 na kuendelea mpaka tarehe 27 huko. Kwa hiyo bado kuna gepu kubwa sana. Kwa hiyo mimi niwaombe vijana tujitokeze. Hakuna mtu wa kutupangia bei ya kununua jeans. Hakuna mtu wa kutupangia bei ya kununua sukari. Ni sisi vijana wenyewe ndio tuna wajibu wa kugombea nafasi za kiuongozi, tukabadilishe matokeo, tukabadilishe sheria, aidha kwenye full council kwa maana mabaraza ya madiwani tukiwa viongozi, aidha twende bungeni tukabadilishe hizo sheria, sababu sheria haziwezi kubadilika na hii nguvu yote ipo kwa vijana. Kwa hiyo mimi niwaombe sana vijana tushirikiane kwa pamoja, wakiunge mkono chama chetu cha Chaumma. Chama chetu kina akisi sera ya ubwabwa. Kina akisi
Na watu wanaifurahia sana hii sera.
Lazima unajua ndugu mwandishi wa habari, sera ya ubwabwa ni sera ambayo inamfanya kila Mtanzania, huwezi kwenda shamba kulima kama una njaa. Huwezi kufanya kazi kama una njaa. Hata wewe mwandishi wa habari kama ungekuwa una njaa usingeweza kunioje hapa. Umeona namna ambavyo watu walikuwa wanakula ubwabwa hapo.
Jana watu wamekula ubwabwa hapa.
Nakwambia hivi, jana, juzi na juzi ile, kila siku watu wanakula ubwabwa. Tulikuwa na tukio dogo, lakini leo umeona namna ambavyo watu wamekula ubwabwa. Watu wamekula ubwabwa vizuri kabisa. Kwa lengo letu tunatamani kuona vijana wenye afya. Na hii sera ya ubwabwa ni sera ambayo kila Mtanzania ameipokea. Na ukitaka kujua kwamba Watanzania, na mojawapo ya vitu ambavyo chama kilichokuwa madarakani kimetuumiza ni kwa sababu hakituhakikishii uhakika wa kula. Mtanzania wa leo, kijana wa leo hana uhakika wa kula.
Usalama wa chakula umekuwa ni mdogo sana. Sasa wanaita food sovereignty.
Ndio. Ni kweli, na ndio maana yani tunachokifanya mahitaji ya vyakula, masuala ya utapiamlo leo mashuleni, udumavu umekuwa, udumavu sio wa mwili. Watu wanafikiri udumavu ni kwa sababu tu ya mtoto udumavu wa kifikra. Mtoto hawezi kukaa darasani akasoma kama ana njaa, haiwezekani. Haiwezekani tukahubiri siasa kwa watu ambao wana njaa. Tunataka tumzungumze na Mtanzania ambaye ana uhakika wa kula. Unajua uhakika wa kula?
Sera ya ubwabwa ni sera inayokwenda kuakisi kumpa Mtanzania uhakika wa maisha yake ya kula. Ukiwa na uhakika wa kula asubuhi, ukiwa na uhakika wa kula mchana, ukiwa na uhakika wa kula jioni. Na sizungumzii kula, nazungumzia kula, sio hii kula ya kupiga, kula kwa maana ya chakula. Huyo mtu huwezi kumuingia ovyo ovyo. Leo ni rahisi mtu kwenda kuuza kula yake kwa shilingi 1000. Sasa mtu hajala asubuhi, hajala mchana, anapewa shilingi 2000, ataacha kwenda kuuza kula yake? Taifa hili limekuwa limezungukwa na watu wengi kwa sababu hatuna uhakika wa kula. Kwa hiyo sisi CHAUMMA tunaamini sera yetu hii ya ubwabwa, ambapo ilani yake tumeizindua pale Dar es Salaam, na ilani hii ipo kwenye maeneo yote. Tutakapokuwa tumeanza kampeni zetu, itakuwepo kwenye maeneo yote, itaelezea umuhimu wa watu kuhusu fikra, masuala ya lishe, huduma za afya. Imesheheni ilani yetu sisi ya CHAUMMA, na ndo chama ambacho pekee kina ilani bora sana. Sijui kama kuna chama kingine kimezindua ilani, lakini sisi CHAUMMA, kati ya vyama 18 ambavyo vinashiriki uchaguzi, CHAUMMA ndo kimekuwa chama the best, kina ilani bora ambayo inakwenda kutibu matatizo na shida ya kila Mtanzania mmoja mmoja, aidha kwenye kikundi au Watanzania wote wale. Na tumesema wazi, misimamo yetu ni ile ile. Unajua wengi wetu hapa walikuwa wanajiuliza sisi tumetoka huko tulikotoka. Tumetoka tulikotoka, tupo huku tulipokuwa. Sisi tunawaambia dokta ndo yule yule, kabadilisha koti tu. Koti ndo limebadilika, lakini yale malengo, ile nia ya kwenda kuwapambania Watanzania, ule mtazamo wa kwenda kuwapambania Watanzania haujai kuondoka kwa Chiduo. Haujai kuondoka kwa Chiduo. Haujai kuondoka kwa kiongozi yeyote ambaye yuko hapa CHAUMMA. Haujai kuondoka. Kwa tuna malengo yale yale, tuna nia ile ile, na tuna usubutu ule ule wa kufanya siasa bila kuogopa, kuhakikisha kwamba tunaitafuta Tanzania yetu, tunakwenda kuwasaidia wananchi wetu, na kila Mtanzania anapaswa kuishi kwa amani na furaha na upendo.
Asante sana Chiduo.
Mimi nikushukuru sana, nikukaribishe tena siku nyingine tena, mje tena tukiwaita vijana. Nadhani ubobo umekula bwana. Ubobo si umekula?
Bahati nzuri na sisi ni vijana bado.
Ah, hamna shida, hamna shida.
Asante sana.